Wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo na sehemu yetu hii ya kwanza ya site. Leo tupo kiwandani kabisa Markim Uniplast Company, na hapa wanazalisha bidhaa nyingi ikiwemo madirisha ya UPVC. Na hapa tutaongelea profile ya Markim ambayo ni made in Tanzania, inazalishwa hapa hapa Tanzania na ni profile ambayo inazalishwa katika viwango vya Ulaya, unaweza ukaipata hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaanza hapa ni kiwandani na tutaangalia prosesi nzima ya kuzalisha dirisha linapatikana vipi kutoka hapa kiwandani kwa Markim na wepesi wa kufanya kazi wao uko vipi, ili wewe unapotoa oda yako uweze kujua unaweza ukaipata kwa muda gani. Markim ndiyo chaguo lako. Tunaanza kwa kuangalia jinsi ya kutengeneza dirisha. Ehe, tuambie hatua ya kwanza. Kwanza kabla ya dirisha halijaanza kutengenezwa, ili uanze kukata kwenye mashine zako zilizopo humu ndani, unaanzaje?
Kwanza inapimwa huko site ukutani, umeelewa? Ikishapimwa vipimo vinaletwa hapa. Vikishaletwa anakabidhiwa fundi, ndio inaanza production, inaanzia hapa nyuma anapomuona, ndio inapoanza kukata.
Sasa kwenye hii mashine hapa kinachofanya ni nini?
Hapa kuna mashine hii kama unavyoona inakata. Umeona? Kulingana na sasa kipimo unachokiandika. Hii mashine ni automatic. Ukishaandika kipimo chako, hii mashine ina move, inaenda kulia na kushoto. Sasa yako kipimo unakata, unaweka mezani, kuna ambao unakuja unachukua unapeleka kule kwenye process zingine na kuendelea kutumia na kufanya kazi zingine.
Kwa hiyo kinachokatwa sasa hivi ni nini?
Sasa inakatwa ni shutter. Hizi ndio slide zake za ndani zinabeba vioo.
Baada ya kumaliza hapa kwenye ukataji kwa vipimo, kinachofuata ni hatua gani?
Inatobolewa maji hapa kwa ajili ya kutoka ndani, yanatobolewa na huku kwa ajili ya kutoka kwa chini kwenda nje, ili maji yasije kudhuru ndani. Ndio hii hatua ya pili inayofuata.
Kwa hiyo ina maana dirisha linapofungwa juu pale, dirisha hili la Markim linakuwa limeangalia pia swala la maji.
Inazingatia ubora wote kuhusu maji, kuhusu mbu, kila kitu kinazingatiwa ili mteja asipate madhara, asipate kero, aenjoy na huduma ya Markim.
Safi. Na hapa yanatobolewa matundu mangapi?
Automatically ni matundu matatu, ndani na nje kama unavyoona ndugu mwandishi. Matundu matatu, huku matatu kwenye kona ya mwisho na matundu matatu kwenye kona ya mwisho, ili maji yatoke kwa wepesi.
Na hapa kinachofuata ni nini?
Kinachofuata hapa ni kuweka chuma kwa ajili ya uimara. Hii ni plastiki, kwa inawekwa chuma ili iwe strong, ili itapoweka kioo na uzito wake, ili dirisha liwe imara. Ndio kinawekwa sasa hivi.
Na chuma ni kama ipi? Hebu tuonyeshe sasa hivi.
Chuma ni kama hii hapa. Hii ndio chuma yenyewe. Hii ndio chuma inakatwa pale kwa vipimo, alafu kisha inawekwa. Inawekwa kama namna unavyoona ndugu mwandishi. Inawekwa. Hii unavyoona hii chuma ni ya shutter, ila zipo chuma za mosquito, zipo chuma za frame, kote zinawekwa kwa ajili ya kutafuta uimara.
Na baada ya kuweka hiyo profile tunafanyaje?
Baada ya kuweka hapa, zinaweka sehemu mbili. Kuna moja inaenda kuchoma, kuna nyingine inaenda kutobolewa kolo lock yake. Inaenda kuna vifusi nyingine huku zile zinatawanyishwa. Baadaye zinakutana zinachoma.
Tuanze na process hii hapa. Hapa tumefika kwa mtaalamu hapa. Huyu anafanya kazi gani?
Huyu kwanza anachokitafuta hapa, anatafuta uwiano wa hiyo kolo ikae center. Ikae katikati kutafuta muonekano. Kutafuta muonekano. Ndio maana huyu anapima, anatumia tepu, anachora viwa size ya vipimo kama unavyoviona, ili baadaye ikija kutobolewa isionekane kama imebeni, imehang kokote upande wote, iwe straight, iwe na muonekano mzuri. Ndio maana naona anapima, baadaye anakuja kwenye mashine hapa na kutoboa.
Kwa hiyo baada ya kuchora hapa, process yake inayofuata ni nini?
Process inayofuata ni hapa kwenye mashine.
Hapa twende sasa hapa, tuambie kitu gani kinafanyika hapa.
Kitu kinachofanyika hapa kama unavyoona ndugu mwandishi, ana seti kwa vipimo, size ya vipimo anasogeza hapo kulingana na profile yenyewe. Umeelewa? Ana seti, akisha seti anabana hapo. Akishabana ndo anaanza kutoboa sasa ukubwa wa hiyo lock yake inaitwa call.
Markim Plast Company ni watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa.
Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi na kuwa wakala wa Markim Uniplast Company Limited kwa kupiga simu namba 0712 221 311 au andikie barua pepe markimunplast@hotmail.com au tembelea kwenye tovuti yao ya www.markimunplast.co.tz au unaweza kuwafollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram markim_unplast, Facebook wanatumia jina la Markim Uniplast. Markim ndio chaguo lako.
Hizo unazoziona hapa ndizo profile zetu zilikuwa kwenye posti zote zilizotoka kule. Maana hapa ikishafika ndio inakuja kuunganishwa kutafuta ule mstatili wake wenyewe.
Kwa hiyo hapa sasa hivi tunasubiria dirisha liweze kutengenezwa likamilike.
Yeah, hapa sasa ndio unapoanza kuliona process ya kuona sasa ukubwa wake wa shata ndio unapatikana hapa.
Tueleze sasa hapa anachofanya, hatua ya kwanza anaunganisha nini na nini?
Hatua ya kwanza anaunganisha ni frame za size za namba moja. Maana pale zilikatwa kwa vipimo, ndio anataka vipimo vyake kwa sababu vimeandikwa kwa namba, ndipo anaangalia namba zake, ndipo anapoanza kuunganisha hapo.
Ehe, baada ya kuunganisha pale mwanzoni tuliona mashine inavyounganisha na sasa dirisha limekamilika. Tunalihitaji sasa.
Hii inaitwa frame. Hii ndio frame ya dirisha. Ukubwa wake unaoona huu ndio ukubwa wa dirisha la mteja lilivyo. Kwa maana yake kama process ya hapa imeshakamilika ya kuliunganisha, stage inayofuata hapa ni ya kusafisha. Maana hii baada ya kuchoma kuna uchafu ushavimbiana, huwezi kumpelekea mteja namna hii. Process ya kusafisha ni kama unavyoona, hii ni mashine ambayo inachuna kuna ile engo ambayo ilikuwa imechoma. Ndio inasafisha vizuri namna hii kama unavyoona. Inatoa uchafu afu inatia kama muonekano fulani kama kaulembo kama mstari fulani hivi. Hapo sijui kama imechomwa yani. Inawekwa hivi ili mteja aweze kuweka na muonekano mzuri kwenye nyumba yake.
Fundi, baada ya kusafisha dirisha, hatua inayofuata ni nini sasa mpaka dirisha linaweza kukamilika?
Hatua inayofuata sasa hivi ni kufunga accessories ambazo ni kama hiyo unayoiona hapa. Hii inaitwa water tacos. Hii kazi yake pale mwisho wa ile slide inapoishia na mwenzake waga kuna uvungu. Kwa kazi yake hii ni kusababisha, ni kusaidia zile mbu zisipenye kuingia ndani. Kwa sasa hii inawekwa kwenye frame, ambapo frame yetu ndio hii, hii inakaa katikati. Makutano ya zile slide mbili zinapokutana katikati. Hii ndio inakuja kukaa.
Ehe, na baada ya kuweka hapa hatua gani inafuata?
Hatua inayofuata tunaweka aluminium lai, ambayo hii ni kama reli ya kutembelea zile slide, ambayo hii inarahisisha utembeaji hata ukubwa wa dirisha huo ukubwa gani.
Baada ya kumaliza kufunga hizi accessories, dirisha sasa limekamilika, si ndio?
Ya tayari ishakamilika. Hapa ni kwa ajili ya kwenda kwa mtumiaji. Kila kitu tayari. Mosiki zake ni hizi. Baadaye tunazivisha, inapimwa glasi, inatengenezwa, naweka urembo zile ulizozungumzia kwa ajili ya kwenda kwa mtumiaji.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, bado tuko hapa Ubungo kwenye kiwanda cha Markim Uniplast Company Limited, na baada ya kuangalia uzalishaji mzima wa dirisha, na sasa tuko na afisa masoko Priska ataweza kutuambia ukiwa hapa Ubungo, ukifika hapa ni vitu gani kuachilia mbali unaweza ukatengenezewa dirisha, lakini Markim wanauza nini hapa Ubungo ambacho ukifika unaweza ukakipata. Priska, mambo vipi?
Poa.
Markim hapa Ubungo, mteja akija hapa kwa mfano hataki kununua dirisha kama dirisha, anaweza akanunua nini?
Ndugu mtazamaji, ukija Markim katika ofisi zetu, branch zote za Markim, branch ya Ubungo, branch ya Kinondoni, branch ya Kigamboni, unaweza ukapata vifaa zaidi ya profile pamoja na madirisha. Pia tuna vifaa kwa ajili ya kutengenezea madirisha na vifaa kwa ajili ya kutengenezea milango. Tuna accessories za aina zote. Tunazo bawaba, tunazo vitasa vipo, Vifaa vyote ambavyo vinatumika kutengeneza dirisha na vifaa vyote ambavyo vinatumika kutengeneza milango, ukija Markim unavipata. Hata ukienda mikoani unapata vifaa vyote ambavyo vinatumika kutengeneza madirisha. Ukienda Dodoma, ukienda Mbeya utapata vifaa vinavyotumika kutengeneza madirisha pamoja na milango ambavyo tunatumika kutengeneza milango ya UPVC pamoja na aluminium. Ukienda kwenye branch zetu zote unazipata.
Nikushukuru sana Priska. Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana, karibu Markim. Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, leo tumetembea Markim branchi ya Ubungo na tumefika hapa, tumeweza kufanya prosesi nzima ya kuzalisha dirisha, lakini pia tumekuwa na afisa masoko hapa ameweza kutuambia kwamba Markim wamejizatiti kukuhakikishia kwamba wanakupatia bidhaa zote ikiwa ni pamoja na accessories za kutengeneza madirisha kama vile unaweza ukajipatia pia vitasa, bawaba, na urembo, kwa sababu kwenye dirisha unaweza kuwekewa urembo, kuna vioo, kuna vitu vingine vingi vinaweza vikawekwa kwenye madirisha na milango ya UPVC na aluminium, vyote vinapatikana hapa Markim Ubungo na branchi nyingine. Markim Plast Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi na kuwa wakala wa Markim Uniplast Company Limited kwa kupiga simu namba 0712 221 311 au andikie barua pepe markimunplast@hotmail.com au tembelea kwenye tovuti yao ya www.markimunplast.co.tz au unaweza kuwafollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram markim_unplast, Facebook wanatumia jina la Markim Uniplast. Markim ndio chaguo lako.